Mungu na malaika wake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma. Wa malaikatuhu, na malaika zake Mwenyezi Mungu, yusalluna ala sufufi al-awwali, basi huzitakia rehma, huitakia rehma safu ya mwanzo. Utaona maswahaba walikuwa hawana kiburi, walikuwa hawana fakhfakha, kwa sababu jambo hili kwa wakati tulionao imamu akilifanya, basi watu watakimbia msikiti. Yaani imamu awapange watu vifua vyao, avisawazishe, awageukie, awaambie, wewe kifua chako kimetokeza, kaa vizuri, na wewe kifua chako kimerudi nyuma, sogea mbele, wewe bega lako limekaa vibaya, kaa hivi. Kwa namna ambavyo watu walivyokuwa na jeuri, kwa namna ambavyo watu walivyokuwa na kibri, watu wanaweza wakatamka hasa kwamba bwana imamu, hauna haja ya kuambia watu wanyoshe swafu, hanu watu wazima bwana, unakaa unatupanga panga kama vile watu tunapanga foleni ya kwenye sukari bwana. Kwani hawa wanaokuja kuswali hapa si watu wazima hawa? Kwani wenyewe hawajui kunyoosha swafu? Kwa nini usumbuke sumbuke imamu bwana? Wewe tuswali bwana, watu kama safu zao hawakunyoosha shauri yao, tuswali. Lakini Mtume alikuwa akiwapanga maswahaba na hakuna hata mmoja aliyekuwa anatoa jeuri mbele ya Mtume, kwa sababu ndio kiongozi wao. Sahaba, wewe kaa hivi, anakaa; nyoka hivi, ananyoka. Lakini kwa sisi jeuri imekuwa kubwa, fakhfakha imekuwa kubwa. Kwanza imamu mwenyewe hauna hela, hauna kanzu nzuri ya kupendeza ya kutoka Dimashqi. Mwenzako ana kanzu ya kutoka mahala fulani nzuri inapendeza, utamwambiaje anyooshe safu?